Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Keti mahali pasi ulipo. Keti mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu tutajifunza leo likisema nguvu ya maombi. Sema nguvu ya maombi. Sema tena nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 22 mpaka 36. Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 mpaka mstari wa 36. Biblia inasema mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alikuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano alipanda mlimani. Sema alipanda mlimani. Sema tena alipanda mlimani. Faragani. Sema alipanda mlimani faragani. Kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya nini? Kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni alikuwa huko peke yake. Sema alikuwa huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinatabika sana na mawimbi. Kinatabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho, yani ulikuwa unapingana na kule ulikokuwa naenda. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya maji, juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli. Kivuli wanasema hapa ni Kiingereza wanasema the spirit, yani ni kama pepo fulani. Sio yeye, ni pepo, ni kivuli, ni kopi yake tu, sio yeye. Wakapiga yowe kwa hofu. Kumbuka hawa ni wanaume, sio vijana. Wakapiga kelele, wakapiga mayowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru. Sema niamuru. Sio amwambie, amwamurishe, atoe amri. Niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Sema, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, yani Petro na yule jamaa aliyeona shaka, upepo ukakoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo, yani wale wanafunzi wengine, Wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Kwa kumbe kabla ya hapo kidogo walikuwa na mashaka mashaka, lakini walivyoona hayo wakamsujudia wakasema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genesareti, na watu wa mahali pale walipomtambua walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wagonjwa, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaponywa kabisa. Kichwa cha somo hili unaweza kuwa tumeshakihubiri tena ama kukifundisha. Mistari hii inawezekana tumeshatumia kufundisha neno la Mungu, lakini moyo wako usikudanganye na kudhani ya kwamba kila tunachotaka kujifunza leo unakifahamu. Na hivyo Biblia inasema jidhanie kuwa anajua neno lolote, hajajua kama impasavyo kujua. Kwa hiyo hebu jaribu kuona kana kwamba hujawahi kuisikia mistari hii wala kusikia kichwa cha somo kama hili. Ndipo ambapo itakusaidia wewe kupokea kitu ambacho Mungu anahitaji ukipokee siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza juu ya nguvu ya maombi, na wakati utaweza kuelewa nguvu ambayo inaweza ikasababishwa ama ikatokana na maombi yako, maisha yako yanaweza kubadilika sana kuanzia leo. Maombi ni nini? Maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo kati ya Mungu aliye hai na mwanadamu. Conversation hiyo kati yako wewe na Mungu ndiyo tunaita nini? Ndiyo tunaita nini? Maombi. Mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu, Mungu aliye hai na mwanadamu, hayo yanaitwa maombi. Hivyo maisha, uimara wa maisha ya imani ya mtu na kufanya vizuri kwa mtu katika imani kunategemeana sana na maisha yake ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya vizuri au vibaya katika maisha yako ya imani kunategemeana kwa kiasi kikubwa sana na mazungumzo yako wewe ya siku kwa siku kati yako wewe na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanapata muda mwingi wa kusema na Mungu, maisha yao yanakuwa ni tofauti sana. Kama wewe ni mhudumu kama mimi hivi, the more you spend the time with God is the more you receive the wisdom, you receive the revelation. Kadiri unavyoweza kukaa muda mrefu zaidi kuongea na Mungu, ndivyo unavyozidi kuweza kupokea hekima ya Mungu, kupokea maono na mafunuo mbalimbali. Na wakati wote unapokuja kusema na watu, sasa yale ambayo umekuwa ukiongea na Mungu, ikiwa utakuwa ni msikivu, mtulivu wa kusikia, wakati wote tunapoongea na Mungu, Mungu huwa anarespondi, Mungu huwa anarudisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Utaona ukiwa unaongea na mtu naye amenyamaza tu kimya, matokeo yake yule mtu utakuwa na radha ya kuendelea kufanya nini? Kuongea naye tena. Utaambia mbona naongea na wewe umenyamaza? Kwa hiyo raha ya mazungumzo ni huyu anaongea na huyu anafanya nini? Anajibu. Kwa hiyo watu wengi sana wanajua kuomba lakini hawajui kusikiliza sauti ya Mungu. Tunaomba wakati mwingi sana, lakini baada ya maombi hatutoki na chochote, kwa sababu sisi hatuna muda wa kumsikiliza Mungu anasema nini wakati wote. Sema wakati wote. Sema tena wakati wote. Rudia tena kusema wakati wote. Tunapoongea na Mungu, Mungu huwa anarespond. Mungu naye huwa anajibu. Mungu naye huwa anaongea na sisi. Sasa tunapaswa kuweza kuwa makini ili tunapoongea naye, yeye naye anaongea na sisi. Sasa yale anaongea na sisi, kama wewe ni mhudumu, utakuwa na nafasi nzuri sana. Kila siku mtu akapenda kukusikiliza, kila siku mtu akapenda kupokea neno la Mungu kupitia kwako. Kwa sababu gani? Wewe utakapoongea na Mungu, Mungu anaposema na wewe, utakapokuja hutasema tena yale ambayo ulikuwa unaongea wewe. Hutasema na watu hayo tena. Utasema kila ambacho Mungu ameongea na wewe. Na wakati wote maneno ambayo Mungu anakuwa ameongea na mtu kwa ajili ya wanadamu, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuyachukia, ataendelea kuyapenda wakati wote, kwa sababu yanakuja kama maneno ya nini? Ya wakati. Yanakuja kama maneno ya wakati, ama rema. Ama rema. Kiyunani neno, tunaposema neno la Mungu, neno la Mungu linatafsiriwa kwa maana mbili. Neno la Mungu linatafsiriwa kama logos. Logos. Logos ni neno la Mungu. Biblia yote hii ilivyoandikwa, hii ni logos. Sema logos. Hicho ni Kiyunani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno hilo hilo la Mungu ambalo huwa linakuja kwa wakati maalum, kwa mtu maalum na kwa kazi maalum fulani ambayo Mungu anataka kuifanya kwa mtu. Neno la Mungu la namna hiyo huwa linaitwa rema. Rema. R-H-E-M-A, rema. Sio rehema, rema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nayo ni neno la nani? La Mungu. Kuna neno la Mungu jumla kama hilo logos. Maandishi yote, chochote kile kilichosemwa na Mungu inaitwa logos. Neno linalokuja kwa wakati. Logos huwezi kuiongezea tena. Lakini rema inaweza ikaja, bado itaendelea kuja kwa sababu Mungu bado husema na watu siku kwa siku. Kwa hiyo neno lile la tafsiri ya rema linakuja kwa mtu kwa wakati maalum na kwa kazi maalum. Na neno lile likija linakuja na imani isiyokuwa ya kawaida ya kuweza kufanya yale yasiyowezekana yaweze kufanyika, yaweze kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yesu alipomaliza kuaga makutano, alivyokuwa akiaga makutano, akawalazimisha wanafunzi wavuke kwenda wapi? Ng'ambo, wamtangulie kwenda ng'ambo. Kwa nini aliwalazimisha? Alikuwa anawaambia wapande kwenye chombo, halafu yeye anabaki. Kwa hiyo kulikuwa na ubishani kidogo, japo haujaandikwa. Lakini ndio maana Biblia inasema aliwalazimisha. Kwa hiyo kulikuwa na mashindano kwamba mwalimu, tunaenda namna gani? Wewe tunakuacha na nani? Tunakuacha na nani? Mbona leo ni kama unatueleza jambo jipya ambalo hatujazoea katika misafara yetu. Yaani sisi twende, alafu wewe unabaki na nani? Haya, potelea mbali basi, watu hawa wapo unawaaga. Baada ya hapo utakuja na chombo gani? Na sasa hivi ni jioni. Hawa watu Ukiwaga kila mmoja anatweka anaondoka anakoenda. Wanatuambia tunavuka kwenda ng'ambo, ambapo hatimaye Biblia inasema walipovuka walijua kwamba ilikuwa Genezareti. Tunaenda na nani huko? Na wewe tunakuacha huko. Kazi yetu tutakuwa hatuielewi. Tunamwacha Bwana wetu, sisi tunaenda peke yetu, ama tunaenda alafu tutakurudia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yesu akawalazimisha. Sema Yesu akawalazimisha. Kwa ina maana kulikuwa na kugoma kwenda, kulikuwa na mabishano, kulikuwa na maswali, na Yesu hakutaka kujibu maswali. Mwisho akaambia, akawalazimisha. Kwa hiyo wakatii, kwa sababu Bwana wao amewalazimisha. Atakujaje? Nyinyi sio jambo lenu, nyinyi panda kwenye chombo muondoke sasa hivi. Kwa hiyo wakapanda chomboni kwa kutii, lakini waliondoka wakiwa na maswali mengi sana moyoni. Wanamwangalia, wanapiga kasia, wanamwangalia. Hatimaye wakapotea, wakaona, wakaendelea kuangalia ule mkutano, na wana maswali mengi sana, wanaulizana, tunafanyaje? Tunafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alipomaliza kuaga makutano, alipanda kwenda mlimani. Mahali pa nini? Mahali pa nini? Tumesoma hapo. Mahali pa nini? Mahali pa nini? Simsome kama mmesahau. Mahali pa nini? Alipanda mlimani kwenda kuomba mahali pa faraga, mahali pa siri, mahali ambapo hayupo na mtu mwingine, mahali kwa peke yake, mahali ambapo pamejificha. Wanafunzi wamewafukuza hawa nao waliokuwa wamekuja, waumini hawa na wapenda mikutano wenyewe nao wameaga, wameondoka, amebaki peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amebaki peke yake. Pamoja na kwamba tunafanya maombi tunapokutana hapa, kuna watu ambao hata nyumbani hawaombi kabisa, lakini pamoja na kufanya maombi ya peke yetu, ya pamoja hapa, wengine wanakuja wana maombi siku ya Jumatano, wanaomba tena, kundi la watu wengi. Wengine wanakuja siku ya Jumamosi, wanaomba tena nyumbani mwa Bwana. Lakini wengine wanakutanika kwenye makanisa ya nyumbani, wanaomba pamoja. Pamoja na kukutanika hivyo, wengine kwenye nyumba zao kila jioni wanasoma neno baada ya chakula, wanasoma neno, wanaomba pamoja. Pamoja na kufanya maombi ya namna hiyo ya pamoja, katika maisha yako unahitaji muda. Sema, ninahitaji muda na mahali pa faragha ninapoweza kwenda kusema na Mungu wangu peke yako, bila mwongoza maombi, bila mtu anayetafsiri neno. Unatakiwa katika maisha yako ya imani uweze kuwa na muda na mahali ambapo unaweza ukajitenga na watu, ukabaki peke yako, ukaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yote tunayofanya pamoja ni ya muhimu sana. Wawili walipokusanyika au watatu, mimi niko pamoja nao, ni ya muhimu sana. Lakini mtu ambaye ameokoka kama mtoto wa Mungu anahitaji kila mmoja kuwa na maongezi na Baba yake wa mbinguni peke yake. Pamoja na kwamba unaomba na familia yako nyumbani, lakini unatakiwa katika maisha yako uweze kuwa na nyakati ambazo unaweza ukajitenga na kuongea na Mungu peke yako.
Yesu akawalazimisha wale wanafunzi alipokuwa akiwaaga makutano, na ilipokuwa jioni na chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, na Biblia inasema upepo ulikuwa namna gani? Upepo ulikuwa namna gani? Upepo ulikuwa wa mbisho. Manake kule walikokuwa naenda ndio upepo ulikuwa unatokea mkubwa, unajaribu kuwarudisha wanakotoka. Upepo ulikuwa ni wa mbisho. Upepo ulikuwa ni wa nini? Ni wa mbisho. Na aliyewaambia wavuke kuelekea huko anakoenda, ambako upepo ni wa mbisho, upepo unawarudisha wanakotoka, aliyewaambia waende huko ni nani? Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Wakati mwingine Mungu anaweza akakuokoa na akasema na wewe ufanye jambo fulani, na lile jambo likawa na upinzani mkubwa sana. Usidhani kwamba kila jambo lilo na upinzani mkubwa limeamrishwa na shetani. Yesu ameambia vuka mwende ng'ambo. Kwa nini asiuzuie upepo ambao unazuia kwenda huko, akaturahisishia safari? Kwa nini asiwaambie kuelekea angalau twende sambamba na ule upepo usituzuie sana? Kwa nini asingeugeuza upepo ukaelekea wanakoenda? Anawaambia mnitangulie kwenda ng'ambo Genezareti, na upepo huko ulikuwa ukiwapinga. Ilikuwa jioni, chombo kilikuwa kimefika katikati ya nini? Ya bahari. Yeye akapanda kwenda kuomba, akaomba. Biblia inasema sirini, mahali pa faragha, peke yake, bila kuogopa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kujiona ukajipima imani yako wewe na Yesu, unaweza kuona jinsi unaweza kuwa uko chini sana. Kuna watu ambaye anaombea ndani, sio kwamba mle ndani yuko peke yake. Kuna mume wake amelala, kuna mke wake amelala, kuna watoto wake wamelala, kuna watu waliomtembelea wamelala. Yaani hayuko peke yake nyumbani, lakini hawezi kufunga macho wala hawezi kuzima taa anapoomba. Sio kwamba anaogopa atajikwaa. Kuna akili inamwambia wewe hapo ulipo, yani unaomba gizani, unaweza ukakabwa na mapepo hapa hapo kafia hapa. Kwa hiyo inabidi awashe taa zote sebuleni. Yaani kama kuna kuku anaanza na kulia, maana yake kuku wakati mwingine wakiwa na mwanga wanakuwa wataki, wanadhani ni mchana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hofu. Sasa mtu kama yule, maombi yale anayoyaomba ni kelele tu. Hayo sio maombi. Huwezi ukawa unaongea na Mungu afu unaogopa. Yaani ukishaona unafunga macho kuomba alafu unaogopa, bora hata uende ukalale tu. Hujawa tayari kuongea na Mungu aliye hai. Yaani unaongea na Mungu aliye hai halafu unaogopa. Yesu yuko mlimani peke yake. Sio tu kwamba umejitenga wewe kuomba peke yako sebuleni. Yuko mlimani, mahali pa faragha. Wanafunzi wote amewafukuza, amewalazimisha kwenda ng'ambo. Yeye amebaki peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuogopa kwa sababu alibaki peke yake kibinadamu, lakini alikuwa anaongea na Baba yake wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe kitu kinachokufanya uogope nyumbani wakati unaomba, wakati kuna watu wengine wamelala, yaani hata ukikabwa si watasikia ile purukushani, si watasikia jamani? Kinachokufanya uogope maana yake unaomba lakini huna imani hata chembe, unafanya tu maigizo, huna imani hata kidogo. Na kwa sababu huna imani, basi ndio sasa umejaa hofu. Sembuse na kwenda kuombea mlimani peke yake, huwezi. Watu ambao kila siku ameanguka ametubu, ameanguka ametubu, ukifuatilia maisha yao hawaombi kabisa. Na hasa wakiomba ni wale watu ambao hawezi hata kuomba taa zimezimika, maana yake hata hamna anachoomba, hana imani yoyote. Biblia inasema kila mtu amwendee Mungu ni lazima aamini ya kwamba yeye Mungu, yeye Mungu, yeye Mungu, sio yuko mbinguni, yuko hapo ulipomwendea kumwomba. Kila mtu amwendee Mungu ni lazima aamini, sio hiari. Kama wewe unasema mimi naenda kumwomba Mungu, you have to believe 100% in your heart that God is there. Na kama ukiamini mia kwa mia kwamba Mungu yuko hapa, hauwezi kuwa na hofu ya namna yoyote tena. Hauwezi kuwa na mashaka ya namna yoyote. Huwezi kuogopa kuzima taa kwa sababu unaomba halafu kuna unasikia kama majini eti yatakuja kukukaba. Yatakukaba namna gani mbele za Mungu aliye hai? Wewe umepiga magoti mbele zake, unakabwaje tena na mapepo? Kila mtu amwendee Mungu ni lazima aamini ya kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima katika siku au katika usiku mmoja uweze kuwa na saa moja, kiwango cha chini, saa moja hiyo ya kukusaidia tu usiingie majaribuni, usianguke kwenye majaribu. Lakini kama unataka uombee na mambo mengine, lazima uwe na zaidi ya saa moja ya kuwa peke yako, wewe na Mungu peke yake. Yesu alikuwa anaomba, angalia, ameshinda anahubiri, amefanya miujiza mikubwa sana. Ukiona hapo, kabla ya hapo, ukiona nyuma, alikuwa ameshaponya watu wengi sana, ametenda miujiza ya ajabu, amegeuza mikate watu wakala wakashiba, watu 5,000 wanaume peke yao bila watoto. Amefanya mambo makubwa. Kwani kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinamlazimisha tena Yesu aombe? Kwa sababu ishara hizo zenyewe tu zingeendelea kuwavuta watu wamtafute popote alipo. Yesu Kristo alikuwa mwanadamu mia kwa mia alipokuwa hapa duniani, lakini pia alikuwa ni Mungu mia kwa mia. Sasa alikuwa na haja gani tena ya kuweza kwenda kuomba masaa yote hayo? Kuanzia saa 12 jioni ameomba mpaka saa 12. Zamu ya 4 ya usiku ni kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Kwa ina maana alienda alivyowakuta wale jamaa, yalikuwa ni majira, haikuwa giza sana usiku sana. Maana usiku sana sasa huwezi kuona hata mbali. Kwa ilikuwa ni majira kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Na maeneo ya mashariki, ina maana maeneo majira hayo pamesha pambazuka, yani saa 10, saa 11 pamesha pambazuka. Pamesha pambazuka. Kwa hiyo walivyomuona kwa mbali, kama ni ilikuwa saa 8, saa 7, wasingeweza kumuona kwa sababu ilikuwa ni giza. Lakini walifaulu kumuona kwa mbali kwa sababu tayari palikuwa pameshafanya nini? Pamesha pambazuka. Walivyomuona wakaona sura ni yake kabisa. Kimo ni cha Yesu, sura ni yake, mwili ni ule ule. Lakini inakuwaje? Inakuwaje? Tumemwacha huko, alikuwa anaaga makutano, hakuna na chombo ambacho kulikuwepo cha kumbeba tena kumleta. Amewezaje kusafiri kutufikia? Na tena hasa anakuja hana chombo, anakuja anatembea juu ya nini? Juu ya bahari.
Biblia inasema wakapiga nini? Wakapiga nini? Mayowe. Ukiona hivyo unawacheka, unasema kumbe hawa jamaa walikuwa na imani. Ni wanaume hawa. Lakini wanapiga nini? Unajua kupiga mayowe? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapiga mayowe. Yaani mayowe ya kuhitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakapiga nini? Wakapiga mayowe. Wakati maisha yako utajua namna ya kukaa na Mungu na kuongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna upinzani wa namna yoyote ambao utasimama siku moja ukushinda. Resistance yoyote itakayokuwa inaweza ikawepo tu ikadumudumu, lakini hakuna upinzani wowote ambao unaweza ukasimama ukashindana na mtu muombaji na upinzani ule ukafanya nini? Ukamshinda. Penya mahali pasipopenyeka, kutembea mahali ambapo wengine wakitembea wanazama, kufanya biashara mahali ambapo wengine wakijaribu wanazama, kufanya huduma mahali ambapo wengine wakijaribu hawaoni matokeo, wanaona ni upinzani. Dawa ya upinzani ni kupiga magoti, ni kuongea na Baba yako wa mbinguni. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ilipokuwa ni zamu ya 4 alfajiri, Yesu akaja anatembea juu ya bahari. Bwana akusaidie, akupe macho ya rohoni, na kuanzia leo uanze kutafuta wakati, uanze kutafuta muda wa kuongea na Mungu. Wakati ambapo wengine wanapiga makasia na upepo unawazuia, wewe kule unakowazuia wengine, wewe ndio kwenye mafanikio yako. Utakwenda ukitembea kwa urahisi. Inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunatumia muda mwingi sana kuwa na wanadamu. Tunatumia muda mwingi sana kuongea na wanadamu. Unahitaji wakati mwingine wakimbie wanadamu, utumie muda wako kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuhakikishia maisha yako yatabadilika. Wakati umetoka kazini, huna kitu cha kufanya, nenda chumbani, funga mlango wako, anza kuongea na Mungu, anza kuomba kabla hata ya chakula. Wewe anza kuomba, tumia muda wako kuongea na Mungu. Mungu atasema na wewe kesho uende namna gani. Mungu atasema na wewe uanze biashara namna gani. Mungu atasema na wewe ukahubiri ama kufundisha kitu gani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anajua. Sema shetani anajua. Shetani anajua nguvu ya maombi. Kwa hiyo hawezi kukuruhusu kwa namna yoyote utumie muda mwingi kuongea na Baba yako wa mbinguni. Atakuruhusu utumie muda mwingi kuchati. Atakuruhusu utumie muda mwingi kusoma message na matukio mbalimbali. Atakuruhusu utumie muda mwingi kuangalia nyimbo YouTube zenye nyimbo za waimbaji mbalimbali. Hata kuruhusu utumie muda mwingi kuongea na Baba yako wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninabadilika kuanzia leo. Sema ninabadilika kuanzia leo. Sema ninabadilika kuanzia leo. Nitatafuta wakati, nitatafuta muda wa kutosha kusema na Baba yangu wa mbinguni, kujitenga nikapata kwa mahali pa faragha na kusema na Baba yangu wa mbinguni. Ninakuhakikishia maisha yako will never be the same again. Hayataendelea kuwa kama alivyokuwa. Maisha yako yatatoka imani hata imani, yatatoka utukufu hata utukufu, yatatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema akawalazimisha. Akawalazimisha. Ili uweze kuwa na wakati wa kuomba, wakati mwingine inabidi walazimishe hata watu wa nyumbani kwako wakuachie muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shida, watu wengi hawataki kuomba, wanataka tu waongee na familia zao. Na hata watu wakiwa wameishiwa maneno mpaka hasa wanasinzia. Jamani, hamna mwenye neno lolote hapa tusikilize. Na wanatafuta maneno ili watu waongee usikilize.
Come on, badilika, tafuta kwenda kukaa wakati wako na Mungu mzuri, tafuta muda wa kutosha kuongea na Baba yako mbinguni, na maisha yako yatabadilika, maisha ya kizazi chako yatabadilika, maisha kwenye huduma yako yatabadilika, maisha kwenye kazi yako, biashara yako yatabadilika.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa wamefanya kazi, wamepiga makasia karibu usiku wote na hawafiki wanakoenda, kwa sababu upepo ni wa nini? Ni wa mbisho. Wanadhani tu kwa sababu ya kupiga makasia ndivyo watavukana na ule upepo, ndivyo ulivyozidi kuwazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa mtu ameanza huduma juzi, jamaa tayari amejenga na kanisa na watu wengi, watu wanaokoka, watu yule vipi? Mwingine anaogopa sana, yule ni mchawi, anaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaachilia upako juu yako wa maombi, ili kuanzia leo watu watakapoona huduma yako, watu watakapoona biashara yako wataogopa. Watu watakavyoona jinsi Bwana anavyopeleka familia yako wataogopa. Haleluya!
Wakiangalia namna wanasema ndio yule yule, lakini amekuwaje? Mbona hajasoma? Biashara inaendaje namna hiyo? Mbona ni darasa la 7? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Darasa la 7 haina maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiamua kukushika mkono, it doesn't matter uko na darasa la 7 au uko na PhD. Mungu akimshika mkono mtu, huwezi, yani utashangaa anafanya mambo makubwa, mambo ya ajabu. Hayafanyi yeye, bali ni Mungu aliye ndani yake atakuwa anayafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ninanena kutenda mema, ninanena kutenda makuu katika maisha yako. Ninakutabiria mchana wa leo ukatende makuu katika maisha yako. Na siri ni hii, tafuta wakati, tafuta muda wa kutosha kuongea na Baba yetu wa mbinguni. Maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hawa wanapiga makasia, Yesu alikuwa anaongea na Baba yake wa mbinguni. Na alivyokuwa amemaliza kuongea muda wa kutosha, kaambia Baba, sasa ninakwenda kwa wanafunzi wangu. Wakaagana akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwombaji imani yake wakati wote inakuwa wapi? Inakuwa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajaagiza nileteni chombo, hapana. Amemaliza kuomba, anaingia baharini hivyo hivyo, anaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekuwa ni mtu wa maombi, umejaa imani, kuna mambo mengine ambayo unaweza kuanza kuyafanya na hata watu wakashangaa kwamba huyu mtu anayafanya, mbona hajapangilia mipango vizuri? Haya mambo yatawezekana, hayo
mambo yatawezekana kwa sababu mipango yote iko kwake aliye juu, na wewe umemaliza kuongea naye, lazima atembee pamoja na wewe. Inawezekana.
Haleluya, haleluya. Maombi yana nguvu isiyokuwa ya kawaida. Prayer can change everything. Can change anything, do you think? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daniel kupitia maombi yake aliyokuwa anayafanya kila siku alisababisha kugeuza maamuzi ya mfalme. Alisababisha kuwabana simba wasiweze kumtafuna.
Si kwa sababu ya jitihada alizokuwa nazo, ni kwa sababu ya maombi ambayo alikuwa amewekeza akiba ya kutosha mbele za Mungu. Alikuwa akiomba kila siku. Wakati wengine wamekatazwa watu wasiombe, yeye anasema hapana, nitaomba. Wakati wengine wanajificha, wanaombea kwenye mapango, anasema hapana, hatuwezi kumwomba Mungu wetu kwa kujificha ficha. Akafungua na madirisha yake kuelekea Yerusalemu, akasema ninaomba na mtajua ninaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Danieli sura ile. Danieli, fungua Biblia yako katika kitabu cha Danieli sura 6 mstari wa 10 mpaka 28. Danieli 6:10 mpaka 6:10 mpaka 28. Danieli, fungua Biblia yako katika kitabu cha Danieli. Danieli sura ile ya 6. Danieli sura 6 mstari wa 10 mpaka 28. Danieli sura 6. Biblia inasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake. Madirisha katika nyumba, katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kwa siku. Sema akapiga magoti mara tatu kwa siku. Sema tena, akapiga magoti mara tatu kwa siku. Akafanyaje? Akafanyaje? Akaomba. Neno hilo kusali ni kuomba. Akaomba, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli hakuanza kuomba mara tatu kwa siku alipokuwa na vita tu. Shida, watu wengi wanasubiri mpaka matatizo yaje ndio waanze kuomba. Baba, ninafunga na kuomba, mume wangu amenifukuza. Ninafunga na kuomba, biashara yangu imeharibika. Ninafunga na kuomba, kila nikibeba mimba zinatoka. Wewe ni binti, hata hujawahi kubeba mimba wala kuolewa. Wewe anza kufunga na kuomba, ombea maisha yako, sio mpaka matatizo yatokee. Hayo ni maombi ya kuomba, hayo ni maombi ya kuzima nini? Maombi ya kuzima moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na tatizo tunasema tunaomba kwa ajili ya vita, yamekuwa ni maombi yetu siku zote, si ndio? Kila siku tunapiga hapa tunalia kwa ajili ya amani ya dunia. Kwa hiyo hatuombi kwa sababu tunakurupuka kuna vita ndio tunaanza kuomba. Watu wanasema silaha za vita huwa zinatengenezwa wakati wa nini? Wa amani. Huwezi kuanza kuunda silaha wakati wa vita, utapigwa vibaya sana, utakuwa umeshachelewa. Silaha za vita zinatengenezwa wakati wa amani. Wakati huna tatizo, ujue kuna tatizo litatokea huko mbeleni. Anza kuomba. Daniel alipojua ya kwa yale maneno yametiwa sahihi kwamba atakayeomba Mungu yeyote atupwe humo kwenye tundu la simba afe, isipokuwa tu aombe kwa miungu ya mfalme. Yeye akasema siwezi mimi kuomba kwa miungu hiyo. Sio tu siku 30, hata siku moja siombi. Mimi ninaomba kwa Mungu aliye hai. Biblia inasema alipojua hivyo ndipo akaingia ndani, na madirisha kwenye chumba chake yalikuwa yamefanya nini? Yamefunguliwa kuelekea wapi? Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapiga magoti mara ngapi kwa siku? Mara tatu kwa siku. Alikuwa anaomba masaa kadhaa. Maana yake sasa ulikuwa unaomba kila siku, lakini wakati shida imetokea unaongeza zaidi maombi. Alikuwa anapiga magoti anaomba mara tatu kwa siku. Yaani anaomba masaa fulani anatoka, kama ni kula, kama ni kufanya kitu fulani, kama ni hivi na vile, kama hajafunga, Anarudi tena, anapiga magoti, anaomba, anatoka tena mara tatu kwa siku, kama ilivyokuwa nini? Kama ilivyokuwa nini? Tumesoma hapo. Kama ilivyokuwa nini? Hatuna Biblia, mbona hamsemi? Kama ilivyokuwa nini? Akifanya tokea hapo. Yaani ilikuwa ni desturi yake kupiga maombi na kuomba mara tatu kwa siku. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua, yani akiomba maombi na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, yani wamgeuze mfalme kuwa Mungu, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, imeshatia sahihi. Siku 30 watu wote wananigeuza mimi kuwa Mungu. Kuna kuomba kwa Mungu mwingine wala kuomba kwa mwanadamu yote, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda hakujali, yani hakuheshimu wewe wala asikilize maneno yako, e mfalme, wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali yaomba dua mara tatu kila siku. Sio anaomba hata mara moja, mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumwokoa Danieli. Mwanzoni alikuwa anakubali kubali tu kujua nani ameshategwa kwenye mtego huko, kumbe rafiki yake. Akakazana sana ili kuokoa Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, mfalme, ujua ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote hilo lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yani unayemuomba daima, yeye atakuponya. Angalia imani ya mfalme. Lakini likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli. Sema akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akasema, akamwambia Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, yani kwa huzuni na machozi, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ameweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme, kutoka kwenye lile shimo, mfalme, mfalme, uishi milele. Mungu wangu amewatuma malaika wake, naye Ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana. Sema mfalme akafurahi sana. Akaamuru amtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa. Sema yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema nguvu ya maombi. Sema tena nguvu ya maombi. Kwa sababu hawana uhamisho, kina Daniel na wenzake, kina Meshach, Shadrach na Abednego walipata kibali sana kwa mfalme Dario, akawapa nafasi, akawapa vyeo, japo alikuwa taifa lao. Wale watu wa nchi ile wakawa wanaonea vibaya, wanaonewa wivu, akasema nyinyi hamtujui. Wakamshawishi mfalme, akasema mfalme, wewe angalia umetawala dunia yote. Wakati ule jamaa huyo alitawala katika karibu dunia yote ya wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unatawala watu wa kabila zote, dunia yote. Sasa wewe si angalau uonje kidogo na wewe watu wafanye maombi kwako. Yaani kila mtu akiomba aombe kwa Mungu, Mungu Dario. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamshawishi mfalme asijue wanawatafuta wao jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme bila kujua akasema sawa, katia sahihi. Na sheria ya Wamedi na Wajemi ikishatiwa marufuku na mfalme akaweka sahihi, haibadiliki kwa namna yoyote. Kwa hiyo Daniel alivyojua kwamba wanataka kuwazuia Wayahudi wasio wanaomba kwa Mungu aliye hai, akasema hapana, kama nitakufa nitafia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla ya wakati wangu kufika, hakuna atakayeniondoa katika dunia hii. Daniel akafungua milango katika chumba chake kuelekea Yerusalemu, akapiga magoti, akaomba mara tatu kwa siku kama ilivyokuwa hapo kwanza, akifanya hapo kwanza, hakubadilishwa na maneno ya watu wabaya, hakubadilishwa na maneno ya watu waliokuwa wakimtafuta na kumtakia ubaya. Usiwahi kubadilishwa imani yako na watu wanaokutafuta na kukunenea maneno mabaya. Wewe simama katika imani uliyoichagua kuifuata. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo uliyoamini na kuamua kuyafanya, simama katika hayo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapita wakaelezana, wakasema tumeshamnasa mmoja. Tena yule mkubwa wao Daniel, yeye anaomba. Wakawahi kwa mfalme, wakamwambia mfalme, si unajua ya kwamba sheria za Wamedi na Wajemi ukishaziweka sahihi marufuku yote huwa haibadiliki. Si unajua mfalme? Kasema ninajua sana, haiwezi kubadilika. Yaani nikishatia sahihi lazima wafuate. Wakamwambia sawa sawa. Sasa kuna watu hao waliotoka uhamisho hao na vichwa vigumu, mliowatoa uhamisho kule Yuda. Mmoja tumempata, yani kwa dharau anaomba na anafungua madirisha ili tu watu wamuone. Amedharau kabisa wewe, hakuheshimu wala hatii maagizo yako. Wewe umetia sahihi, halafu yeye ndio unamsogeza sogeza, anakuwa eti mkuu, anakuwa liwali. Liwali gani huyu? Hawezi kutii sheria za mfalme. Anaomba mara tatu kwa siku. Biblia inasema mfalme akakasirika. Sio alimkasirikia Daniel, yani akajikuta amepata hasira. Kwa nini jamaa hao wamemtegea? Kumbe alikuwa anatafuta huyu mtu wake. Yani akahangaika. Biblia inasema akajitabisha.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.